Mashabiki wa Manchester United sasa wanauliza kuwa ni nani ambaye atawazuia wao, wakiamini kwamba tayari moto umekwisha kuanza, yani wametoka kule ambako walikuwa awali na sasa wanakwenda kunyoosha wale wote ambao watakuwa wakikutana nao. Msemo unasema kila wanaokutana naye atapigwa kama ngoma. Inawezekana pengine labda sasa vitendo vimeanza baada ya kauli ya kocha wa klabu ya Manchester United Erik ten Hag ambayo aliwahi kuitoa akisema kwamba zama za Liverpool pamoja na Manchester City kutawala katika ligi kuu katika taifa la Uingereza zimekwisha na sasa yeye anakwenda kutengeneza ufalme wake. Na mnukuu hapa, alisema anawapenda sana Liverpool na Manchester City, wanacheza mpira mzuri sana, ila kila kitu kina mwisho wake. Alizungumza mwanzo kabisa wakati ndio anaingia katika klabu ya Manchester United. Sasa siku ya jana ameanza kuthibitisha hilo katika kile ambacho kinasemwa na mashabiki wa Manchester United, na hiyo ni mara baada ya yeye kuwa amefanikiwa kuwacharaza bao 2-1 klabu ya Liverpool katika taifa hilo hilo la Uingereza, na mabao hayo mawili yakisukumizwa na Jadon Sancho katika dakika 16, wakati huo Marcus Rashford akifunga katika dakika ya 52, wakati goli la kufutia machozi likifungwa na Mo Salah katika dakika ya 81. Kama ulikofahamu, kipigo cha siku ya jana kinawafanya Liverpool kushika katika nafasi ya 16, wakati Manchester United wao wakisogea mpaka nafasi ya 14 katika msimamo wa ligi kwa sasa katika mechi tatu ambazo tayari zimekwisha kuchezwa. Nafasi ya kwanza na kamata Arsenal the Gunners wakiwa na pointi 9, nafasi ya pili ni Manchester City wakiwa na pointi 7, Leeds United wao wako nafasi ya tatu, Tottenham Hotspur wao wako nafasi ya 4, Brighton nafasi ya 5, Newcastle nafasi ya 6 na mtafuta Chelsea yeye akiwa nafasi ya 12 na nyingine pia zinafuata huko. Lakini pia imekuwa ni siku nzuri sana kwa mchezaji Carlos Casemiro ambaye siku ya jana hiyo hiyo amejiunga na klabu ya Manchester United akitoka katika klabu ya Real Madrid ambao walimuaga kwa heshima sana. Na hii pengine sasa inakuwa ni mapokezi mazuri na mwanzo mzuri wa kwake Casemiro ambaye yeye kwa dhati kabisa ameonyesha kuwa ana uhitaji wa kufanya vizuri akiwa na klabu ya Manchester United. Una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho Manchester United wameanza nacho katika mechi dhidi ya Liverpool? Ni nguvu tu pengine ya soda ama ndo gari limewaka? Weka komenti yako hapo chini na sisi itatufikia.